Tumekuja kutembelea au kukagua ujenzi wa uwanja wa ndege wa Msalato, lakini ujio wetu ni tofauti na siku nyingine. Leo tuna mgeni maalum ambaye yeye ni mkurugenzi kutoka mdau wetu mkubwa wa maendeleo, Benki ya Maendeleo ya Afrika. Benki ya Maendeleo ya Afrika tunashirikiana kwenye miradi mingi kuanzia barabara, na kwa hapa Dodoma tuna Ring Road na hii mradi wetu wa ujenzi wa uwanja wa ndege. Kama mnavyojua, uwanja wa ndege huu utakuwa ni uwanja wa ndege mkubwa na umegawika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo tuna mkandarasi tunaita package 1, yupo mkandarasi kwa ajili ya kujenga runway. Hapa tulipo iko hapo pembeni runway ambayo itakuwa na urefu wa kilomita 3.6 kwa ajili ya kurukia na kutulia ya kutoa ndege. Kwa upande huku kutakuwa na jengo la abiria, nimeambiwa litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria kama milioni 2 kwa mwaka, na kazi inaenda vizuri. Kwa upande wa runway mnaona kwamba kazi inaendelea vizuri, lakini kwa upande wa jengo bado tuna katika hatua ya mobilization. Mkandarasi anafanya mobilization ili kuhakikisha naye aanze kazi ya ujenzi kwa haraka sana. Mategemeo yetu kwamba mradi huu utamalizika utapofika mwezi Novemba au Disemba mwaka 2024. Gharama kwa ajili ya mradi kwanza kwa ajili ya package 1 ni karibuni takriban bilioni 164, lakini package 2 kwa ajili ya terminal kwa jengo na control tower, fire station na mambo mengine inaharimu takriban bilioni 194.4. Kama nilivyosema, kazi ipo vizuri na tumemleta mgeni wetu ili na yeye aone maendeleo yanayoendelea kwenye ujenzi wa uwanja wa ndege huu. Sisi kama serikali tumeridhika na yeye ameridhika. Ninaomba tu nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuongoza, kwa kuendelea kutusimamia, kwa kuwa na maono makubwa ya kufanya vitu hivi vikubwa. Pia napenda kuchukua fursa hii kumpongeza sana Rais wa Benki ya Afrika Dr. Adesina kwa kazi kubwa anayofanya, kwa muungano wake na upendo wake wa kushirikiana na Tanzania, na leo tunaona ukaribu mkubwa uliopo kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Kina sehemu mbili kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Kuna package mbili. Package ya kwanza ni ujenzi wa miundombinu ya kuruka na kutua ndege ambayo ndio hii tunayo, hii runway. Lakini package ya pili ni ya majengo, terminal building wanaita, ambapo hapo wanakuwa na abiria na majengo mengine na ofisi ambayo nayo yanajengwa upande wa pili kule tulikuwa tumezungumza. Kwa hiyo package hii ya kwanza ilitangulia, tulisaini contract mapema kidogo mwaka 2021, na package ya pili tumesaini contract mwaka 2022. Sasa hii imeshaendelea kwa sababu ilitangulia, iko sasa hivi progress yake ni kwa 13%, na kwenye mkataba kabisa ilikuwa inatakiwa ikamilike mwezi wa 4 2025, lakini tumemsisitiza mkandarasi kwamba aongeze juhudi ili aweze kukamilisha ifikapo Desemba 2024, na mkandarasi amesema ataweza kufanya hivyo. Na haya pia yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wakati tunaweka jiwe la msingi hapa kwamba basi tujitahidi iwezekanavyo tuweze kukamilisha mapema, kwa sababu kiwanja hiki kinahitajika sana kwa hapa Dodoma, ukizingatia serikali imehamia hapa. Kwa hiyo sisi tunachoshukuru kama TANROADS, tunashukuru sana kwanza serikali kwa kutafuta fedha hizo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja hiki cha ndege, maanake tulikuwa nacho kile pale kidogo kina runway fupi, kwa hiyo ndege kubwa haziwezi kutua. Wageni wanaotoka nje huko, waheshimiwa wakubwa wanaokuja kumuona labda Mheshimiwa Rais na viongozi wengine hapa Dodoma wanashindwa kufika moja kwa moja hapa. Kwa hiyo inabidi wawe na safari za kutua kwanza Dar es Salaam au Kia ndio waweze kuja hapa. Na hapa kwa sababu serikali iko hapa, basi hiki kiwanja ni muhimu sana, na tunashukuru sana serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutafuta fedha hizo, na pia tunashukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kuweza kutoa hizo fedha kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja ambacho kitakuwa cha kisasa kabisa cha kimataifa.